Ama usiku wa Ijumaa. Taarifa tunazozipokea katika chumba chetu cha habari, mtazamaji, pia zinasema kuwa watu wanne wameaga dunia huku wengine wanane wakitibiwa katika hospitali kadhaa kaunti ya Migori kule baada ya kubugia pombe haramu katika kijiji cha Kubwe kaunti hiyo. Kamanda wa polisi wa Kuria West Kleti Kimayo amesema kuwa wanne hao ni pamoja na mgemaji na muuzaji wa pombe hiyo ambao waliaga dunia pindi tu baada ya kuibugia. Wakazi wa eneo hili wakiongozwa na Patel Matiko Nyamahonga wamesema kwamba wanne hao waliaga dunia walipopelekwa katika hospitali ya Samjomen ili kupata matibabu.
Tumeshikwa na msiba mwingi sana ambao watu wetu wamepotea wengi kwa ajili ya pombe haramu ambayo ni chang'aa ambayo ilikuwa imechanganywa na madawa mengine mabaya. Mpaka sasa hivi tumepoteza watu wanne. Kufikia dakika hii saa 10 hii watu wanne wameenda, wanaume watatu na mama mmoja ambao wameshakufa tayari, wako katika mochari.
Nimekuja kujulishwa kwamba kuna watu wameumia sehemu hii, ndio naona nimekuja tu saa hii. Na chanzo cha matatizo nisikia walikuwa nakunywa pombe, na mahali walikuwa nakunywa, huyo mama ameaga dunia, ndio alikuwa na hiyo anauza hiyo chang'aa, na hata yeye mwenyewe ameenda. Hata mimi nina huzuni mbaya sana, na nakemea hii pombe, watu hawache pombe.
Tunaposikia huku huyu amekufa, huyu amekufa, ukweli wa Mungu tunasikia uchungu sana. Tungeomba kama serikali isiangalie Nairobi yenyewe, iangalie kote kote, hata huko Kuria. Kwanza Kuria tuko na machanga mengi sana yenye yanatokea. Nilikuwa ninaomba kama serikali ifuatilie hii mambo ya pombe, ikatae kabisa. Hatutaki pombe kabisa.
Mtazamaji, tukiachana na hayo, kinara